Sasa maisha yalipoendelea, na ndipo tunaona ya kwamba Mungu wanasemaga si Wasumani. Haleluya. Lawi sasa mtoto wa tatu wa Yakobo akaja akapata wana, akapata watoto wengi, lakini katika kizazi chake tunaona ya kwamba kuna mtoto alitokea hapa, alitokea Farao mwingine. Ndipo baada ya hapo Mungu akaona kwamba wale Waebrania wanateseka, ikabidi Musa aje azaliwe. Sasa tunasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya kwanza.
Nitasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 16.
Huyu Farao alipoinuka akasema mambo yafuatayo.
Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wa katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muweni.
Ameishia kwanza hapo. Sasa Lawi amezaa wana, anakuja tokea Musa. Musa naye katika kuzaliwa kwake Farao akainua hasira, akasema ya kwamba Waebrania wanaongezeka. Sasa naongea na wakunga na wazalishaji wote, kila mtoto wa kiume atakayekuwa anazaliwa anatakiwa auawe. Hapo Musa ndio anazaliwa. Kumbe baba yake Lawi aliuaga watoto wanaume, aliuaga wanaume, aliua watoto wa kiume. Mungu naye hakukawia. Wakati Lawi naye mtoto anakuja patikana Musa, ilibidi Farao aanze angamiza watoto wote wa kiume.
Yes. Man.
Musa ni mwenye haki, hajui chochote, lakini naye Farao anatafuta auwe watoto wa kiume. Na ni kweli watoto wa kiume waliuawa, wengi waliteketezwa. Ndipo wale wakunga waliporudi wakasema ya kwamba Farao, tumeshindwa, hawa wanawake wa Kiebrania wana nguvu sana, kabla hatujawazalisha wao wamezaa wenyewe. Ndipo Farao akakuna kichwa, akatuma vijana, basi kamateni wanaume wote na watoto wa kiume wote watupe. Musa akiwa mtoto anateseka kwa kiwango kile, ile hasira, Mungu akainua mtu mwingine mwenye hasira aje amwangamize Musa.
Yes.
Kuna hasira yako unaweza ua watoto wako wa kesho.
Man.
Hasira uliyoipanda leo ya kimashetani inaweza ua utajiri wako wa baadaye. Mungu anasema nitakufanikisha, lakini anatuma watu ambao wanakuja kukuibia hela, unaenda fanya nao biashara, wanakudhulumu pesa.
Uh-huh. Oh.
Kuna kitu hujajua kwa nini kinaendelea. Ukionana na nabii anaweza kukutatulia shida yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yokebedi mama anazaa mtoto, Musa anazaliwa. Mama akaona hali imekuwa ngumu, vijana wa kiume wanauawa. Mama ikabidi atumie akili ya ziada, atengeneze kisafina, achukue mtoto wake amweke, aende kumtupa kwenye maji. Maana aliamini watu wengi wanatupa kwenye maji, akimweka mtoto wake kwenye maji, kwenye kile kisafina anaweza kusurvive. Maanake mama hakutaka kushuhudia damu ya mtoto ikimwagika kwenye mikono yake, hakutaka kushuhudia jinsi ambavyo mtoto anaangamizwa, ikabidi amweke mahali. Kuna watu wanakesha kwa ajili yako, hawataki kuona mabaya yanakutesa, hawataki kuona unaangamia.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Unatakiwa uwasikilize. Kama ni maombi uyafate, kama ni kufunga ufunge, kama ni sadaka toa mwanangu.
Oh yes. Uh-huh. Yes. Kabisa. Amen. Amen.
Wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume.
Ndio. Amen.
Basi
Ishia hapo, twende 22.
mstari wa 22 Biblia inasema, kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanamume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamuhifadhi hai.
Kila mtoto mwanaume hakikisheni mnamtupa kwenye mto. Mwanaume. Kumbe Lawi na Simeoni kaka yake walipoua wale wanaume, Mungu aliweka ile dhambi yao. Pamoja na kwamba kizazi kilipita kwa muda mrefu sana, kikatembea hata wakasahau, lakini kumbe atakayekuja kuzaa katika watoto wake kuna mmoja alikuwa anakuja kurithi hiyo hasira. Sasa Musa akawa mtu mzuri, akaendelea kuishi pale. Ndipo sasa tunaenda kuona tukio. Tunaenda kuona tukio. Twende ule mstari wa 11, ile Kutoka 2:11, tunaenda ona tukio hapa.
Twende 11 mpaka 15. Twende taratibu.
Mstari wa 11. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima.
Ndio. Sema mtu mzima.
Mtu mzima.
Musa amekuwa mtu mzima, manake sasa anajielewa.
Akatoka kuwaendea ndugu zake.
Ikabidi aondoke aanze tafuta ndugu zake, maana anaelewa ya kwamba kuna historia ya kwamba ndugu zake wapo utumwani wanateseka. Sasa anatoka aende kuangalia.
Akatazama mizigo yao. Akamwona Misri anampiga Mwebrania.
Akaona kwa macho yake Misri mmoja anampiga Mwebrania. Manake akaona kuna mtu anapiga ndugu yake. Manake ni sawa na wewe uone mtu anapiga ndugu yako. Musa akafanyaje?
Mmoja wapo wa ndugu zake. Basi akatazama huku na huko.
Musa kaangalia kushoto, kulia, mbele, nyuma, akasahau kuangalia juu.
Alipoona ya kuwa hapana mtu,
Akaona haoni mtu yeyote.
akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili, na tazama watu wawili wa Waebrania.
Ngoja, rudia mstari wa 12.
Mstari wa 12. Basi akatazama huko na huko, na alipoona kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga.
Akamficha ndani ya mchanga. Manake aliua yule Misri alipotazama kushoto na kulia.
Oh, yes.
Maana Musa alikuwa ni hodari, Waebrania walikuwa ni wahodari. Akafukua shimo, akamzika yule kijana pale, akijua kwamba hakuna kinachoendelea.
Oh, yes. Oh, yes.
Manake hasira ya baba yake ikaendelea na kwa mtoto. Musa naye hakutaka kuvumilia kuona ndugu yake anapigwa, naye akapiga akaua kama baba alivyofanya.
Oh, yes. Amen.
Mstari wa 13.
Ndio.
Akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana.
Akatoka siku ya pili,
Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako?
Sasa sikia sasa Musa alichokifanya. Si ameua jana, akafukia ndani ya mchanga.
Yes.
Sasa kesho anakutana Mwebrania na Mwebrania wanafanyaje? Yani wao kuna watu wanapigana. Sasa walikuwa wanadaiana hela, wakakamatana mashati. Sasa Musa anafika pale anambia, vipi? Mbona mnapigana? Inakuwaje mnapigana? Wakajibu nini wale watu?
Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu?
Nani we Musa amekuweka wewe mkuu wetu?
Na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri?
Sikia sasa. Yaani tazama kushoto, kulia na pembeni. Yule jamaa kumbe watu wanaona. Kuna kitu unaweza fanya kwa siri, kumbe kuna watu wanaona. Kuna mambo unaweza yaficha, kumbe kuna watu wanaona. Ndipo alipofika pale, unaweza jifanya mwema, lakini kumbe kuna machafu ulionayo. Sasa ndipo anasimama yule mama, anasema ya kwamba wewe unataka kuniua na mimi. Kwani siku ile wakati unaua yule mtu unadhani sikukuona? Nini katokea?
Musa akaogopa.
Musa akaanza akasema imejulikana.
Akasema, kumbe jambo lile limejulikana.
Akasema, kumbe ile jambo limejulikana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hasira inaweza kukupelekea ukafanya kitu ukazani huko mwenyewe unaua, kumbe mkono wa serikali unakuangalia.
Amen.
Wengi waliokaa jela leo ni kwa sababu ya hasira.
Kabisa.
Wengi ambao wamekosa majibu leo ni kwa sababu ya hasira. Ombi langu Mungu aondoe kila hasira za kimashetani kwenye maisha yako.
Amen.
I receive.
Mstari wa
Taarifa zikaenda kwa Farao 15.
Mstari wa 15. Basi Farao alipopata habari, akataka kumuua Musa.
Akataka uwa Musa.
Lakini Musa akakimbia mbele ya Farao. Akakaa katika nchi ya Midian. Akaketi karibu na kisima.
Aha. Ikabidi Musa akimbie. Kwa hiyo unaweza kosa chochote leo, lakini ukiwa ni mtu wa maombi ni chanzo cha vitu vingine kufunguliwa kesho. Sasa kuna watu wanakata tamaa, wanaangalia leo hawaangalii kesho, na wakati Mungu ni yeye yule wa jana, leo na milele, halafu hawabadiliki. Kuna hasira yako unaweza ua watoto wako wa kesho. Hasira uliyoipanda leo ya kimashetani inaweza ua utajiri wako wa baadaye. Watu wanakesha kwa ajili yako, hawataki kuona mabaya yanakutesa, hawataki kuona unaangamia. Unatakiwa uwasikilize. Kama ni maombi uyafate, kama ni kufunga ufunge, kama ni sadaka toa mwanangu.
Kabisa. Amen.
Julikana.
Yesu asifiwe. Kuna hasira inaweza kukupelekea ukafanya kitu ukazani huko mwenyewe unaua, kumbe mkono wa serikali unakuangalia.
Amen.
Wengi waliokaa jela leo ni kwa sababu ya hasira.
Kabisa.
Wengi ambao wamekosa majibu leo ni kwa sababu ya hasira. Ombi langu Mungu aondoe kila hasira za kimashetani kwenye maisha yako.
Amen.
I receive. Manake Farao amepata taarifa ya kwamba Musa ni muuaji. Sasa ameponea kufa akiwa mdogo, leo anataka kuuawa akiwa mzima. Leo nataka nikwambie hivi, kuna makosa walifanya wazazi wako hayajakupata ukiwa mdogo, hatutaruhusu ya kupata ukiwa mkubwa. Hata kama yalikutokea mabaya, hata kama kuna maamuzi mabaya yalikutokea, lakini Mungu hataweza ruhusu yale mabaya ya kuangamize. Kama wazazi walikufa na ukimwi, na kutangazia wewe hautakufa na ukimwi. Manake Mungu atatuma uponyaji wako na uponyaji utaenda kutembea. Hata kama kuna mapooza yalikuwa yakitesa ndugu zako, hayatakufuatilia wewe. Kama haukuuawa ukiwa mdogo, vile vile na kuona ukistahimili. Kama hawajakumaliza ukiwa mtoto, magonjwa hayajakumaliza ukiwa mdogo, na kuona ukisonga mbele kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao maisha yao yaliharibika kwa sababu ya familia zao, kwa sababu ya wazazi wao. Lakini Musa hakujua tukio la kuwa linatoka wapi. Kumbe lilipandwa na baba yake Lawi. Kumbe roho ya hasira ilitoka kwa baba yake. Leo nataka nikwambie ya kwamba kuna mambo naweza kuyafanya, kumbe ni matokeo ya baba zako, ni matokeo ya wazazi wako. Lazima unapoingia kwenye maombi, mwambie Bwana ninafuta, mwambie Bwana ninaondoa. Kama ni kutokuzaa mimi nitazaa, kama ni kutokufanikiwa mimi nitafanikiwa, kama ni kuishi sana nitaendelea. Mimi sitakuwa kama wao, manake mimi nitazaa double, manake mimi nitaendelea tena. Musa alipokimbia akiwa kule nyikani, ndipo Mungu anaenda kumtokea, anamwambia Musa, uko sehemu gani hapo? Vua viatu vyako. Kuna watu Mungu atawatokea. Hata kama ulitelekezwa, hata kama ulitupwa, Mungu atakutokea. Hata kama mambo yalikuwa ni mabaya, Mungu atakutokea. Hata kama biashara imekufa, Mungu ataitokea. Hata kama maisha yako ni mabaya, Mungu atayatokeza. Lazima utachanua, maana yako matumaini ya kwamba ule mti unaweza kukatwa, lakini machipukizi yanamea. Wewe lazima utachipuka. Kwa harufu ya maji utachipuka tena. Maji ni Yesu aliye hai, maji ni Baba mwenyewe. Leo nataka nikwambie, katika kizazi cha Lawi mashujaa walitokea, nguvu ya Mungu ilitokea, kibali kilitembea, mamlaka ilitembea. Nataka nikwambie ya kwamba chochote ambacho ulipandiwa, iwe ni roho ya mizimu, iwe ni roho ya kimashetani, itakuachilia by force by power. Iwe ni mizimu ya kifamilia, itakuachilia by force by power. Ndipo unaona Musa akaendelea, pamoja na kwamba alikuwa na hasira, lakini Mungu akamtumia. Leo nataka watu ambao watakuwa na hasira, lakini hawatachoea na hasira. Wataachilia waliowakamata, watawasamehe waliowauzi, ili Mungu akupandishe tena. Bwana atachafua lugha, atachafua matamko, atachafua mipango mibaya, ataharibu maagano mabaya, atabomoa kila ukuta uliopanga kwenye maisha yako. Leo nataka nikwambie ya kwamba kile kilichowaua babu zako, kilichoua mama yako, kilichoua binamu zako, kilichoua wajomba zako, kwako tunakiondoa, tunakiondoa, tunakisambaratisha, tunaking'oa. Yamkini kuna magugu yalipandwa, yamkini kuna madhaifu yaliwekwa, yamkini kuna roho mbaya ziliwekwa. Hilo pepo la hasira halitakufunga wewe, maana shetani ameshuka, anazunguka zunguka, anataka nani ammeze. Yamkini biashara ilimezwa, hatua zako zilimezwa, miaka yako ilimezwa, vitu vyako vilimezwa. Bwana atatuma kichefuchefu kitaenda tapika maadui zako, kwa sababu hata Yona, hasira ya Mungu ilipanda kwa Yona, akasahau kumrembea na Bwana akiwa ndani ya tumbo la samaki. Kwa maombi aliyoyaomba, ilibidi Mungu asababishe furaha tena kwa Yona. Kichefuchefu kikaingia kwenye tumbo la samaki, Yona akatapikwa. Bwana atapike vitu vyako, Bwana atapike maisha.
Maisha yako Bwana atabike mema yako ili yakupate kwa jina la Yesu. Waliokufunga mwanzo hawatakufunga tena. Waliosema watoto wako ni bumbumbu, na tabiria vichwa vya watoto wako watakuwa ni vichwa na wala sio mkia. Waliosema hautafaulu, utafaulu kwa jina la Yesu. Waliosema kwamba utaparalyze, hiyo roho ya kuparalyze tutaiondoa kwa jina la Yesu. Waliosema utakufa masikini, hiyo roho ya kifo ninaichomoa kwako, ninaichomoa kwako, ninaichomoa kwako. Haitakupata wewe, haitapata familia yako. Hata kama wameenda kwa waganga, hata kama wametoa mbuzi, hata kama wamefanya kafara, iko damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, inaenda ondoa hasira zote, inaenda ondoa mapoza yote, inaenda ondoa laana zote, inaenda ondoa mikataba yote. Yamkini kuna mkataba uliwekwa ndani mwako, kuna mkataba ambao umesainiwa kwa wino, umesainiwa kwa kalamu. Leo nataka nikwambie, yuko Bwana atakayeachilia pumzi itakayoondoa kila mikataba, itakayoondoa kila mamlaka, itakayoondoa kila kibali. Leo nataka niambie ya kwamba Yohana alisimama akasema yeye ni ya mtu aliye nyikani. Yamkini kuna watu walimkasirikia, lakini ndiye aliyetumwa atengeneze njia ya Kristo, ndiye aliyetumwa ainue njia ya Bwana, ndiye aliyetumwa abadilishe historia yake, ndiye aliyetumwa aondoe roho ya mapoza. Leo nataka nikwambie, kuna watu ambao wataenda kufunguliwa maisha yao. Kuna watu ambao kila roho ya mapoza iliyowafunga kwa muda mrefu itaenda kuachilia. Yamkini kuna mapoza ya kimashetani ambayo yamewekwa ili yazuie baraka zako, ili yazuie njia zako. Leo by force by power tutakata kwa jina la Yesu, tutayakata kwa jina la Yesu. Tumbo lako litafunguliwa, miguu yako itatembea, macho yataona mbali, mikono yako itagusa vikubwa, vitu ambavyo hujavigusa. Yamkini hujawahi gusa 10,000, yamkini hujawahi gusa 100, wewe utagusa kuanzia 100,000. Ipo kazi ya Bwana itakayosimama juu ya maisha yako. Iko neema ya Bwana itakayokupigania. Kuna watu neema zitawafuata hata kama roho ya hasira iko. Kuna watu neema itawafuata hata kama roho ya mapoza ipo. Kuna watu kibali kitawafuata hata kama kuna uchungu. Kuna watu amani itaingia hata kama kuna maumivu. Kuna watu farijiko litaanza hata kama walikuumiza, walikutupa, sawa, walikutupa, lakini anayebeba kesho yako ni Mungu aliye juu. Anayebeba kesho yako ni Bwana wa mabwana. Anayebeba kesho yako yeye halali wala hasinzii, anakesha mchana na usiku, anakesha asubuhi na mchana, akiangalia maisha yako, akiangalia njia zako, uweze kutembea juu yako. Mwezi wa 8 utatembea, lazima vitu vyako vitatembea. Hata kama hasira ya kichawi ilisimama, wewe hautamezwa. Ndipo tunaona mwanamke na joka. Wakati mwanamke anazaa, lile joka lilipata hasira. Hasira yake ilikuwa ni juu ya mtoto. Ndipo lilipopanua mdomo, Mungu akashuka kutoka juu, akamnyakua yule mtoto, akampeleka juu mbinguni. Yule mtoto akanyonyeshwa na Bwana, akakaa kwenye kiti cha enzi. Leo nataka nikwambie, kuna watu wameinua visirani juu yako, kuna watu wameinua hasira juu yako kwa sababu ya mafanikio yako, kwa sababu ya maisha yako, kwa sababu ya pesa zako, kwa sababu ya biashara zako. Yupo Bwana wa majeshi. Wanaweza ingia kwa njia moja, atawatawanya kwa njia saba. Wanaweza ingia wakiinama, atawatawanya wakigaragara. Wanaweza ingia wakitembea, watatoka wakiwa wameparalyze. Wanaweza ingia wanacheka, watatoka wakiwa wanalia. Leo nina reverse mishale yote kwa wale maadui zako waliokufunga, waliokuonyesha, walioharibu nyota yako, walioharibu mafanikio yako, na wakasema hutatembea. Wewe lazima utatembea, wewe lazima utasonga mbele, wewe lazima utavuka, lazima kibali kitaonekana. Yako mabawa Bwana ataotesha kwako, Ya miezi ama ni hasira ya majira, hiyo hasira ninaiondoa by force, by power. Hiyo hasira ondoka kwenye maisha yake, huo uchungu ondoka kwenye maisha yake, hayo mapoza ondoka kwenye maisha yake, umwachilie